Ndugu zangu waandishi, mnaona hapa wabalozi wengi, kila mmoja na sifa zake hapa. Ukimwangalia mdogo wake Ricardo Momo, kakake Diamond ametokea kwenye jina la kakake. Kwa sababu nani alikuwa anamjua Ricardo Momo? Mbinguni hajulikani, ardhini hajulikani. Ukija kwa ndugu yangu Msechu, mashallah, kidogo mwili ulikuwa unamtambulisha identity. Amekuja leo nimwambia umepungua. Uongo kweli? Linah Sanga haolewi, yupo kazalishwa kaacha, lakini angalia tunakuja kumbeba, tunaenda naye mbele. Kaka yetu hapa tunamuita legendary. Kafanya collab na wasanii wakubwa wote, lakini harudi tena. Ni kawaida. Bwana. Yupo huyo hapo mfu kutoka Mwanza. Hajulikani anataka nini duniani. Yaani hana anachotambua. Unaweza kukaa hapa akapiga goti akavua box hapa. Akili yake naijua. Nimemwomba mkurugenzi, kuna watu wavumilie huko. Yupo mtoto mzuri hapa, wakati anakuja mwanzo nikasema Baba Levo umejeka kwa huyu mtoto. Kwa sababu uko naye pamoja sana. Nikasema kuwa makini.
Namuoa.
Hapo umenifaisha. Yuko na huyu mweu, kapewa ya time, baada ya kaya ajiuze brand yake, anasema tumetoka wote Kazura Mimba. Kazura Mimba hatuna watu hivi. Hiyo hatukuji. Kazura Mimba hatuna watu hivi. Lakini nipo na mdogo wangu hapa Sharobaro anauza sura, mdogo wangu najua upo kwenye comedy, najua na huyu anakusifia upumbavu. Kwa hiyo mtu aonake kataa. Hawa wote mimi ndio kiongozi wao. Mimi ndio msomi. Ukiwauliza hapa hakuna mwenye hata certificate, stakabadhi.
Umemsahau Baba Levo.
Asa.
Umesema Baba Levo.
Nakuja mwisho. Kwa hiyo nimalize kabisa. Njoo simama hapa.
Niko hapa.
Huyu katika maisha yako nishukuru sana mimi kuja na wazo la kuwa watu wanaongea ongea kwenye mtandao. Ungekufa vibaya kwa sababu Dully alishakumwaga Msechu.
Haya. Haya, namshukuru Mungu kwa kuja na watu wanaongea ongea sana. Kingine?
Hilo la kwanza. La pili, mshukuru Mungu kuwa karibu na mimi, unatohoa tohoa idea.
Nashukuru. Sawa.
Kwa watu ukiitwa kwenye vikao unaongea vizuri. Hilo mshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu kwa kuwa karibu na wewe kwa sababu natohoa tohoa.
La tatu na la mwisho, fanya uoe. Watoto unawatesa sana.
La tatu na la mwisho naoa.
Nipishe.
Kuna kingine?
Magic Builders International. Naomba niwaambie mmeniheshimisha sana nikiwa kama DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Waafrika. Leo mlichokifanya hiki, mnakwenda kuandika historia kwenye nchi hii, historia kwenye serikali ya awamu ya sita. Ndio kampuni ya kwanza imekuja na mabalozi ambao wote form 4 failure, lakini mmoja ana degree mbili. Very proud of you. Very proud. I'm so proud of them. Twendeni tukainadi product. Twendeni tukaonyeshe uwezo wetu sisi wa Tanzania, kama tukiwekeza tunaweza. Tarehe 20 mwezi wa 11, mmemsikia Mapua anasema hapa. Tarehe 20 mwezi wa 11 Mlimani City. Mafundi wote nchini, twendeni tukaandike historia. Twendeni tukaonyeshe utofauti wetu. Utakapopata project kubwa yoyote, basi wewe uwe mtu wa kwanza kumshauri yule ambaye anawekeza. Eza katika ujenzi wa nyumba, katika ujenzi wa jambo gani, wewe nenda kamshauri vizuri jinsi gani product za Magic Builders International zinaweza kusaidia katika ujenzi wake. Hilo ndio kubwa tunaenda kulifanya. Fundi, nenda kwenye maduka kama Baba Levo alivyosema, kajaze fomu, chukua kadi yako, njoo pale tushirikiane. Na you never know, hawa wote watakuwepo siku ile. Kuna wengine wanajenga huko. Unaweza pia fundi ukapata connection pale. Mfano kama mimi, mke wangu anajenga gorofa. Imagine ni connect kazi na mke wangu akupa kazi tenda nzima ile. Mimi nina hela ya kujenga gorofa nitoa wapi? Kwa hiyo mafundi niwakumbushe, mbali na kuja pale kupata uelewa au kupata mdahalo wa jinsi gani product za Magic Builders International kuzitumia, lakini unakuja kutengeneza connection. Mimi nitakuja na rafiki yangu, huyu atakuja na rafiki yake, watu wote tunaelekea kwenye ujenzi. Kwa hiyo unaweza ukapata connection ya ujenzi na ukafanikiwa. Kila siku nasemaga kupanga ni kuchagua. Tuna wasanii wengi. Huyu Dully kaja kujenga uzeeni, anashindwa kuenjoy life. Sasa hivi tuna wasanii ambao bado wachanga, tunazopiga kelele hivi wajenge sasa hivi.
Wala kwamba mimi nimejenga na sijawahi kujenga mimi.
Umejenga uzeeni. Kwa hiyo wasanii wachanga sasa hivi waache kuchezeana. Mfano huyu yupo na Diamond Mwambino. Wapo yule Zuchu kila siku anapiga mpenzi wangu, anapiga vidongo, yule anamuita shemeji. Zuchu hana kiwanja. Hajaanza ujenzi, anachezewa, atakuja kuachwa. Kwa sababu inabidi lazima ajitathmini. Mtu kama Hamisa Mobeto ambaye hana kovu hata moja, Mwambino alimwacha. Yeye ni nani? Kwa lazima awekeze kwenye ujenzi. Lazima awekeze kwenye nini? Kwenye ujenzi. Na unapotaka kuanza ujenzi, basi shika makampuni ambao yatakupa product zenye tija kwenye jamii. Uongo kweli? Magic Builders International. Watu wanakaa wanadanganya danganyana tu, kuna mtu ananunua ndege, kuna mtu ananunua helicopter. Tuache mambo ya uongo.
Hii presi sio ya majungu, pumbavu.
Nimalize. Ardhi ndio kila kitu. Ardhi ndio kila kitu. Chukua ardhi yako, jenga, Tafute magic nani wewe unachukua pale unaweka, unamwita fundi wako anasindika vizuri, mambo yanaenda.
White Skim Wall Put Magic Builders.
Tusidanganyane, milioni tawatisha, tunaleta helikopta, leta nini, tusitishane, tutishane kwenye ardhi tuwekeze. Hawa watu wanatusaidia twende tukajenge sasa hivi.
Kwa ndege itue kwako.
Kikubwa wewe nyamaza kimya, huna mbele huna nyuma. Kikubwa twendeni tukawasapoti wazalendo wenzetu ambao wamekuja kutusaidia katika masuala ya ujenzi. Mafundi kokote mlipo, nyinyi ndio mnatushauri sisi. Mimi najenga kwa sababu nasimamia ujenzi wa mke wangu, sijajua wewe unafanya. Kwa mfundi cha kwanza anakuja kwambia tutumie product gani. Mimi nikishatoa ushauri nampelekea mke wangu, bwana kuna hichi kuna hichi. Kwa hiyo mafundi ndio wanakuja kutushauri sisi. Sasa ili fundi atushauri sisi, lazima fundi apate uelewa, ama sivyo? Simama mwakilishi wa Magic Builders. Mafundi hao wanapopata uelewa wanamsaidia yule mtu ambaye anafanya ujenzi au wamsaidie?
Msaidia sana.
Kwa sababu fundi ndio mtu wa kwanza kumshauri mtu. Tofali inchi 6, tofali inchi 5. Kwa hiyo pengine fundi yote anayekuja pale anapata uelewa zaidi wa elimu. Kaa chini, nimekuruhusu pumzika. Anapata ufahamu wa kutumia zile product ambazo zitatusaidia sisi. Unajenga nyumba kwa hali zetu. Wewe mtu kama Baba Levo akifanikiwa kupata kiwanja leo, amemaliza nyumba, amepaka plaster, amefanya kila kitu, miezi 6 rangi imeharibika, unasikia atapata hela ya kufanya marekebisho? Hana, kwa sababu atakuwa tayari kishapotea mjini. Mimi nikimaliza huku naenda zangu kuomba kazi serikalini, nakaa napumzika, sina elimu. Kwa sababu ukishamalizika huu ulimwengu ukishaisha huu, huna cha kufanya. Mimi nitaenda kujiweka serikalini.
Utue sasa.
Afisa mifugo nimekaa pale.
Sawa.
Kwa hiyo ngoja nimalize. Kwa hiyo kikubwa kitakachoweza kutuwezesha sisi, lazima ujenge nyumba ambayo unaishi, unahisi kwa namna moja au nyingine ita last longer.
Chekeshaji ambaye kwa sasa hivi kwa kijiti cha wanaume, wanaume wakubali tu, wakina Koi, Joti, nani, kwa sasa hivi Dogo ameshika kijiti cha nchi hii, anaitwa Ndaro, au sio bwana? Hakuna haja ya kumfitini au basi acha nisiendelee.
Ndugu wanahabari, kwanza inaja kwa sababu nyewe kusalimia muitiki. Pia anayekuja anasalimia kimya. Labda niseme tu ukweli ni kwamba hii kampuni ni kampuni kubwa ambayo imeleta bidhaa ambayo ilikuwa inahitajika sana kwenye jamii. Na mimi cha kwanza kabisa nawashukuru kwa kunipa hii nafasi. Kama mlikuwa mnafanya siri kunipa mimi nafasi, mmeyakanyaga. Nitaiweka hadharani nihakikishe namfikia kila mtu yoyote, mkubwa, mtoto, sababu mtu mzima ni mtoto aliyekuwa. Kwa hiyo sisi tunaanzia kwenye kiini mpaka watoto tutawasimulia kuhusu hili swala, wafahamu jinsi gani inatumika kwenye jamii. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba bidhaa zilizotengenezwa mimi nishazijaribu, kwa sababu kuna ujenzi mimi nafanya. Tusichukuliane poa, msinione hivi hivi mkazati hili jamani ninajenga. Kwa hiyo na mimi hizi bidhaa kuna namna nimezitumia, japo sijafika sehemu ambayo nahitaji msingi, nimeshaanza nifika kwenye kilenta fulani, nikastop, nikasema nitafute hela, nikikosa nauza hiki nilichojenga. Tunaanza upya. Kwa hiyo jamani, niseme mimi baada ya kuzungumza hapa, ndugu zangu mlionipa hii chance, baada ya kumaliza hapa mimi naenda kuanza kazi rasmi. Nitafikisha hii kila mmesema kuna wanasiasa watatuwakilisha. Mimi nitaingia hapa kwenye siasa mimi mwenyewe kwenda kuzungumza. Si kuna watu si wa mamodo, mimi nitaenda kuwa modo. Yaani kubwa iwafikie watu kwa ujumla, mpaka waandishi wa habari. Msinikwamishe, nitawaletea hii habari na nyinyi. Habari si mnazo? Na mimi nitazileta tena kwamba mnatakiwa mnunue bidhaa.
White Skim Wall Put.
Ya, mimi nitakuwa naongea naimalizia. Mnunue bidhaa ya
White Skim Wall Put.
Yes, kwa hiyo jamani niwashukuru kwa pamoja. Hii bidhaa tumeibeba mkononi, tunaipeleka kwa pamoja. Ndugu zangu Saidi, mimi nitakuwa napigania, mtaposti sababu hawa vijana wacheka tu, mimi ndio kiongozi wao. Kwa hiyo baba Eva nipigie simu akaniambia, jamani hebu Ndaro, niambie vijana gani ambao kidogo unaweza kuamudu pale, ambao unaweza kumwambia posti fanye hivi akafanya. Nikamwambia yupo kijana anaitwa Saidi na yupo binti Jamida. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kazi tutaifanya na tutawafikisha wanapohitaji.
Yeah. Msiwe na shaka vijana wangu. Hawa vijana bana walishinda viwanja wakati ya shindano la Cheka Tu Star Search. Hivyo viwanja vimeota nyasi kupita kiasi. So kupitia mikataba hii naamini 100% kwamba watapata riski na wataweza kuanza kujenga. So my brother Dully Sykes, tunaomba uje hapa uongee kama ambassador wa mwisho.
Mimi najua kuimba, kuongea siwezi.
Ambassador wa mwisho, na baada ya hapo tutafunga na tunaomba uongee maneno mawili matatu hapa ili
Habari zenu jamani. Jamani, mimi ndio kaka meza nzima, lakini mimi ndo naonekana mdogo kuliko meza yote hii. Hawa wananiita mimi ndo kaka yao na ni kweli kaka yao. Mwijaku hapa ananiita mimi kaka mkubwa, ni kweli, lakini mimi na Mwijaku, Mwijaku babu.
mwenzako ashazeeka.
Mimi na wewe, wewe babu.
Mimi tena.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo kwanza napenda kumshukuru Baba Levo kwa sababu nisinge kutana na Magic Builders International bila Baba Levo. Wakati nahamia nyumbani kwangu nilikuwa sikupaka rangi, lakini kwa msaada mkubwa wa Baba Levo nilipompigia simu tu hakuchelewa, hapo hapo akaniunganisha na Magic Builders International na nimefanya nao kazi na wamenipakia rangi, wameniwekea wall putty ambayo ni imara kabisa kuanzia kwenye ukuta wangu mpaka kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kwanza, na ndio maana nimekubali wito kwa haraka waliponiambia kwamba nahitajika kuwa balozi. Kwa hiyo mimi sasa ni balozi wa Magic Builders International na nahakikisha nitafanya kazi kwa weledi mkubwa kuitumikia Magic Builders International. Asanteni sana.
Sawa. Anaitwa my brother Dully. Ni kweli kabisa kwamba hawa wote hata Mwijaku, mara ya kwanza Mwijaku alikuja kuomba puti kwa ajili ya kwenda, akasema aenda kusapoti mayatima. Ikabidi nifuatilie nyuma kwa sababu namjua. Aweza kukwambia ni mayatima, hilo fuso likawa linaelekea Kariakoo. Nikasema haya mayatima gani wako Kariakoo hapo? Alikuwa anataka kuziuza Mwijaku. Lakini baadaye akaja kuomba kwa ajili ya msikiti, lakini uongozi pia ukampa, wakaenda kujenga madrasa pamoja na msikiti huko maeneo ya Mbagala. Ya kumuone atakavyopigwa yule. Atatoka nyingi. Okay? Karibu ndugu yangu Chibaba, karibu.
Nakushukuru sana.
Uongee mawili matatu, maisha mengine yaendelee.
Asante sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Hamis Ramadhan, ni msanii wa Bongo Flava, natokea Mwanza. Mimi ni Msukuma, onene na Sukuma geke kabisa, natokea Mwanza. Kiukweli kwanza ni washukuru uongozi mzima wa Magic Builders International Limited kupitia Baba Levo.
Builders International. Yes.
Mimi nataka niseme kitu kimoja, Mwijaku anatakiwa mshukuru sana Baba Levo.
Sana mbwa yule.
Yaani hilo ni kubwa sana. Mimi nakuwa wa kwanza kumshukuru Baba Levo, nasema Baba Levo asante.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ningekufa na njaa ndugu yangu.
Mimi nilikwambia njoo mjini, mimi nitasimamia maisha yako. Nipo hapa.
Kabisa, kabisa.
Sina wasiwasi.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Nitoe shukrani kubwa sana kwa mafundi kwa sababu chanzo kilianzia Mwanza. Hebu angalia Mwanza tulivyo na bahati. Yaani Mwanza inakuwa na bahati siku zote. Huwezi amini, mafundi wa Mwanza walinipigia simu, walitoa pongezi kubwa sana kwa sababu na mimi Mwanza uzuri nina mitaa karibia mitatu. Nyasaka kuna mtaa unaitwa H Baba kwa sababu na nyumba ndio maana umeitwa mtaa wa H Baba. Ukienda Nyegezi kuna mtaa unaitwa H Baba kwa sababu na nyumba pia. Ukienda Nyamongolo kuna mtaa tena unaitwa H Baba kwa sababu na nyumba pia. Hilo ni jambo la kushukuru, lakini nyumba ya mama yangu ambayo nilimkabidhi, kuna tuseme kupitia pitia katika kupakapaka kuweka vitu kuskimu ndani, hapana, haikuwa nzuri kwa kweli, vitu viliporomoka vyote. Vimeporomoka vyote, vimeshuka, majirani wote wanajua. Kwa kupitia Magic Builders International Limited, kiukweli nasema hivi, nitafanya lolote liwezekanalo, mifuko ielekee kwa Mama Hamisi kwenye nyumba yake ya Nyasaka.
Magic Builders International.
Unajua ni wasanii wachache sana wanaweza kuwakabidhi wazazi nyumba. Hilo ndo tuongee ukweli.
Mama yake na Mwijaku yuko Kazula mimba, sema anakaa huko kuna mbuzi chumbani.
Kwa bana, mimi namshukuru Mungu ni kwamba hilo jambo liende salama. Mafundi wote wa Dar es Salaam, naombeni kitu kimoja. Sherehe yetu ni tarehe 20 mwezi wa 11 Mlimani City. Ndio siku ya sherehe yetu sisi mafundi. Unajua fundi mzuri ni ule fundi ambaye anamshauri mjenzi anayetaka kujenga nyumba yake. Na sisi ni washauri wazuri wa fundi sasa. Yaani sisi na fundi tunakutana tunakuwa washauri wote kwa pamoja, kwa sababu akitumia vitu ambavyo si bora au bidhaa ambayo sio bora inaleta matatizo. Ndio hizo tunasema fangasi, kuporomoka kwa vitu ambavyo hata havitakiwi kwenye nyumba. Nyumba ina wiki tu, mwezi.
Waandishi wa habari baadhi mmeona juzi nimetangaza nyumba yangu ambayo ndio imeisha, lakini imeisha kwa sababu ya Magic Builders International.
Builders International.
Na nilikuwa bado sijawa balozi, lakini nilifuata taratibu sababu ya Baba Levo.
Yes.
Baba Levo amenishauri sana, aliniambia ndugu yangu, kwa sababu nafanya ujenzi, mimi kiukweli sina starehe ya kufanya. Ndio maana wengi wanashangaa, baba kwa nini nafanya kile? No, no, no. Mimi ni mtu ambaye ninachokipata napeleka kwenye ujenzi. Leo ninawashukuru na ninamshukuru mkurugenzi wa Magic kwa kweli na kushukuru, fedha niliyoipata naipeleka kwenye tofali, naanza ujenzi mwingine. Naanza ujenzi mwingine moja kwa moja.
Sawa.
Kwa sababu na system nzima ambayo sasa naijua kuhusu ujenzi. Hapa wengi tupo, kuna mtu anakwambia mjenzi lakini hajawahi kujenga. Kuna mwingine anasema anajenga lakini hajui taratibu. Mimi nataka niwaambie kama vijana na vijana wenzangu niwashauri kitu. Kujenga ni rahisi sana. Vijana wenzangu, kujenga ni rahisi sana kuliko unavyofikiria. Ukifikiria nipate milioni 100 ndio nikajenge, huwezi kujenga. Ukifikiria nipate milioni 50 au 30 ndio nikajenge, huwezi kujenga. Kujenga ni taratibu sana. Ukipiga mahesabu hata huna haraka. Kwa mfano mimi nikiwa na milioni 3 kwa mkoa wangu wa Mwanza, nina tofali 3,000 tayari. Ni gari imeenda paka site imeshusha tofali zote 3,000. Tofali 3,000 napata vyumba vitatu, sebule, dining na kila kitu. Kinachobakia ni mimi na mafundi tu nikabidhi msingi nianze kuinua nyumba yangu. Kwa hiyo kuhusu swala la rangi, kuhusu swala la kuskim, nataka niwaambie kitu kimoja. White skim ndio habari ya mjini, kwa sababu kila kitu kitaenda kutiririka pale.
Scheme.
Naomba kanda ya Ziwa, ndugu zangu, nene na Lenzo Kumageke, jamani, bidhaa bora kabisa, bora.
Yes.
Unajua ndugu zangu, huko tunajenga sana sana sana, na ujenzi ni mkubwa sana kanda ya Ziwa, unaendelea mkubwa sana. Mimi nimeshakuwa barozi na ndio barozi kupitia ndugu yangu Baba Levo. Mimi huwa ni mkweli, sitaki kupindisha. Baba Levo kaokoa maisha yangu kwa 98%.
Usio na wasiwasi.
Na kupitia Diamond Platnumz Simba, kiukweli mimi namshukuru sana Diamond mpaka kufikia hatua hii hapa. Ni kwamba Diamond alivyosema tu bana, Baba Levo mchukue H baba. Mambo yabadilika. Wenyewe mnaona hata sura, ngozi, kila kitu. Nimesahau mpaka kudai. Lakini nikistuka nakumbuka sababu bado nadai. Ni jambo la kushukuru Mungu. Mimi nachoweza kusema ni kwamba asanteni na tuko pamoja tarehe 20 tukutane Mlimani City kwa sababu ya shughuli maalum. Yaani hii ni maalum sababu mafundi wote jamani, mafundi wote tukutane pale
Yes. Tunakutana tarehe 20 mwezi wa 11 Mlimani City katika mafunzo ya mafundi kutoka kwa Magic Builders International.
mwezi wa 11. Hapo ndo tutakuwa tumeua baba.
Asante sana Chibaba.
Hujasema kuhusu Dully.
Na unataka tunamaliza. Tumeongea wanaume wengi sana. Lina, njoo useme tu hai. Najua kuongea ujuaji. Wewe kazi yako kubwa. Unajua tumemchagua Lina kwa sababu moja tu. Tunahitaji gender. Tunaye Lina, lakini pia katika ambassadors hawa tunaye mtu anaitwa Shilole pia, ambaye naye pia kazi yake kubwa itakuwa ni kusupport vitu vyote ambavyo vinatoka kwa Magic Builders International, hasa bidhaa yetu kuu ambayo inaitwa White Skim Wall Putty. Anaitwa Lina Sanga, ndege mnana, ni mfupi analingana na hii podium si mnaita, lakini nadhani wanakuona mama.
Okay, habari zenu jamani. Okay, labda niseme tu kitu kimoja. Mimi nimefurahi kuwa balozi au mwanafamilia wa Magic Builders International na naahidi kutoa ushirikiano wangu, ila kikubwa zaidi.
Magic Builders.